Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika fihi. Wazidna ya maulana hubban fih bijahihi indaka farij anna ma nahnu fih. Ilahi la nas'aluka radd al-qada bal nas'aluka al-lutfa fih wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yaqulu al-haqqu fi muhkami kitabih ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa qala alayhi salatu wassalam: thalathatun la turaddu da'watuhum, as-sa'imu hatta yuftir, wal-imamu al-'adil, wa da'watu al-madhlum. Baada kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa wiki nyingine kutuafikia tukakutana mahali kama hapa. Lengo na shabaha ni kuisimamisha swala ya Ijumaa, tukimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tutakabalia amali zetu, atusamehe madhambi yetu, azistiri aibu zetu, atukidhie haja zetu, atufungulie milango ya kheri na atufungie milango ya shari. Wenye makazi Mwenyezi Mungu abarikie katika makazi yao, na ambao hawana makazi Mwenyezi Mungu apatie makazi ya kheri. Walioana Mwenyezi Mungu apatie masikizano, na ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu apatie wake wa kheri, na ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu apatie ume wa kheri. Wenye watoto Mwenyezi Mungu ahifadhie watoto wao, na ambao hawana watoto Mwenyezi Mungu aruzuku watoto wa kheri. Wagonjwa wetu Mwenyezi Mungu apate shifa, walioko hospitalini, walioko majumbani, walioko safarini, tulioko hapa Mwenyezi Mungu atupatie dawa maradhi yetu, awarahamu maiti zetu, ajalie makaburi yao ni rawdhatun min riyadil janna, awamiminie nuru katika makaburi yao, awaepushe na awahifadhi na adhabu ya kaburi. Na sisi aturuzuku husnul khatima inda al-maut, aturuzuku shahadatan inda al-maut, aturuzuku maghfiratan ba'da al-maut, atujalie maneno yetu ya mwisho ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Maashara muslimin, tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha katika juma la mwisho katika mwezi wa Shaaban, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika masiku haya yaliyobakia ya Shaaban na atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tuko katika kueleza maandalizi ya Ramadhan kama tulivyotangulia katika majuma yaliyopita, na insha Allah Taala yale ambayo tumeyazungumza yatunufaishe insha Allah Taala, ili Ramadhani yetu iwe ni Ramadhani bora, iwe Ramadhani yenye matunda mazuri, iwe Ramadhani ambayo ndani yake tutapata maghfira ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na tutapata kujibiwa dua zetu na mahitaji yetu. Baada ya aya za nyuma Katika Suratul Baqara, Mola alipokuwa akielezea kuhusu saumu na kufaradhishiwa saumu Waislamu, kumefuata aya ambayo ndio itakuwa ni maudhui ya khutba yetu ya leo. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 186 katika Suratul Baqara asema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Baada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kueleza aya za kufunga, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudatin faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fahuwa khairun lah wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilu iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun wa idha sa'alaka ibadi. Baada kueleza aya hizi, Mola Subhanahu wa Ta'ala akamgeukia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kwa message ambayo yafaa sisi kama Waislamu tuipulike na tuiangalie kwa undani zaidi. Mwanzo aya hizi zilianza kulinganiwa waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam. Lakini katika hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amgeukia mtume amwambia, wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza ewe Muhammad, ewe mtukufu wa daraja, waja wangu kunihusu. Special request ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusishwa sisi kuwa ni waja wake, ni watumwa wake, ndo akatuita ibadi, ikawa ni watu maalum katika umma, wamevuliwa waja wa Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoanza na idha, na kuna tofauti ya in wa idha, if and when, ni bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaka sisi na yuatutarajia sisi tutarudi kwake na tutamuuliza. Hakuna shaka katika hilo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aambiwa, basi waeleze hao watu wangu, ibadi, waja wangu, fa inni qarib, basi mimi niko karibu, niko very close na wao. Tofauti ya kiubinadamu na kiulimwengu, kila unapokuwa wewe una cheo kikubwa, basi wewe uko mbali zaidi na walioko chini. Mathalan, wewe ni mwenye kampuni, CEO, ama wewe ndio boss wa kampuni, ni nadra sana wewe kudeal na kuwa karibu Na mtu wa chini katika kampuni yako. Utaweka hierarchy. Mimi ni CEO, kisha kuna head of departments, hawa ndo watakuwa wana deal na mimi directly. Kisha baada ya head of departments kutakuwa na manager, kisha chini ya manager kutakuwa na supervisor, tena chini ya supervisor kutakuwa na sijui senior officer, chini ya senior officer ndo kutakuwa na officer na kadhalika. Kwa hivyo wewe ulioko juu si sana, na sengine haitokeze kabisa kwa wewe utadili na watu wa chini kule. Walillahi almathalul a'la, huyu ni Malik almulk, muumba wetu, yeye ndio yuatumiliki, yeye ndio aliyotuumba, yeye ndio mfalme wa wafalume. Atupatia mfano kuwa yeye yuko karibu na yule mtumwa wake, yule mja wake ambaye yuko chini, wa duni kabisa, hana thamani. Fa inni qarib, yuko very close, yuko karibu sana na waja wake. Kinyume na maisha ya kiulimwengu, kila unapokuwa ni mkubwa zaidi, wewe ndo hujui kinachoendelea huku chini. Kwenda kwa wafalume ndo kabisa hajui raia waendelea vipi, hajui walala hoi waendelea vipi, kwa sababu wewe status yako ni ya juu. Kwa hivyo utadili na watu ambao wako karibu na wewe. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia yeye yuko karibu zaidi na yule slave wake, mtumwa wake, abdi wake wa chini kabisa. Kisha ujibu da'wata da'i idha da'an, yeye yuajibu dua ya mwenye kumuomba pale anapomuomba. Ule mja wake anapotaka kwa Mola wake, anapoomba, basi ni garanti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajibu. Leo wangapi katika sisi tuna namba za wabunge wetu? Na hata kama unayo, ukimpigia mbunge wako atakushikia simu yako, hata mbunge, hata chifu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia pale utakapomtaka, pale utakapomuomba, pale utakapomlilia, yeye mwanzo yuko karibu, yuko karibu na wewe, kisha atakujibu, atakujibu ile dua yako, usiwe na shaka nalo. Sisi sengine huona na miss call pia, na wala tusiregeshe simu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia ujibu da'wata dai, nitajibu. Yani hiyo ni guarantee, usiwe na shaka nayo. Sengine twajiuliza, mbona twaomba, nataka hili nataka lile, lakini mbona hakuna response yoyote, hakuna majibu yoyote? Ya Rabbi, nataka kazi. Ya Rabbi, nataka kuoa. Ya Rabbi, nataka hiki, nataka kile. Mbona hazijibiwi? Sengine kule kutojibiwa au kuchelewa kujibiwa ndo kheri kwako wewe, kwa sababu wewe waona kuwa lile jambo lina kheri na wewe, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua zaidi kuwa lile jambo lina kheri au halina kheri. Manufaa yako yako wapi? Yako katika kupata au kutopata. Sengine uwezo ukapawa ikawa ndo shari yako. Kaomba mke na mtaka mke fulani ukapatiwa, ukenda ndo akakutoa roho yako.
Utaka kazi lakini ndo huko ndo ukapata mashakili. Lakini pale unapokataliwa pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakuepusha na jambo au yuwakupangia jambo zuri zaidi. Kwa hivyo usikate tamaa. Twatukua funzo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuajibu dua zetu, yuko karibu na sisi. Tena da'wat ad-da'i, dua ya mwenye, si dua nyingi, ile moja tu. Mwenyezi Mungu hamwangalii yule mwenye kuomba dua nyingi akawa ndio abdi wake. Hata yule ambaye amekosea amaasi kila siku, yasubiri ile siku moja ambayo atageuka na yeye amuombe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu na sisi, haswa katika haya masiku yanayokuja ya Ramadhani. Ni kana kwamba Mwenyezi Mungu kuleta hii aya atuambia katika mwezi wa Ramadhani ni opportunity yetu mzuri ya sisi kukithirisha kuleta dua, ya sisi kurudi kwake na kumlilia, ya sisi kukithirisha maombi yetu kwake yeye. Falyastajibu li. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada kutuambia kwa yeye karibu na yuwajibu, yuitikia dua za mwenye kuomba, falyastajibu li, basi na hao waja wangu waniitikie na mimi. Mimi pia nina matakwa yangu kwa wao, wao wafaa kuniitikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia mambo ambayo twafaa tufanye, tuswali, tufunge, tutoe zaka, ametuamrisha haya na yale. Mwenyezi Mungu atuambia falyastajibu li, waniitikie na mimi, waliuminu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kumtii ndiyo kuna kabuli ya dua. Kila unapokuwa karibu katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuitikia na kufanya mema, uko karibu sana kukubaliwa dua zako. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia waliyu'minu bi, na waniamini. Tusiwe na shaka katika utendakazi wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe na shaka kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo mwenye kujibu dua zetu, ndo mwenye kujua yaliyo mazuri kwetu sisi na ambao ni mabaya. Yeye ndo mwenye kutupatia kila kheri na yeye ndo mwenye kutuzuia na kila shari. Lazima tuwe na imani kama hiyo. Pale unapomwatilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yako yote yakawa katika mikono yake, basi wewe kama Muislamu mambo yako yanakuwa mwepesi, kwa sababu umefanya total submission kwa Mwenyezi Mungu. Wa ufawidhu amri ila Allah, nimemwatia Mwenyezi Mungu mambo yangu yote. Na ukimwatia mambo yako Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukutolea sababu na njia na akakufanyia wepesi mambo yako, wewe mwenyewe ukashangaa. Muangalie mamake Musa, Sayyidina Musa alayhi salam. Alipokuwa Musa yuwazaliwa na Firauna ashasema kuwa watoto wote wa kiume wauawe, mamake Musa aliambiwa nini? Faalqihi fil yammi, mtie huyo katika mto. Kuna cha mama kumtumbukiza mtoto wake katika mto, amtie katika kisanduku tu amweke kwenye mto.
Wajua atapambana nini kule mbele. Lakini kwa kuwa ameamini amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamtia katika tundu lile, akampeleka kwenye mto, akaenda mpaka kwa Firaun. Mtoto akarudishwa tena kwa mamake Musa, kwa sababu wale wenye kunyonyesha wote Sayyidina Musa alikataa kunyonya kwake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaweka mpango. Mpango ni kuwa yule mamake Musa arudi kwake yule mtoto, kwa yule mtoto. Inna radduhu ilayki, tutakurudishia sisi. Na alipoamini kuwa Mwenyezi Mungu atamrudishia yule mtoto, akamtukua Sayyidina Musa akamtia kwenye tundu, akamweka kwenye mto, akamwatilia. Mara akitahamaki kwa tafuta wenye kunyonyeshwa. Mji mzima Sayyidina Musa amewakataa isipokuwa mamake. Akarudishiwa, akamnyonyesha yeye mwenyewe kwenye mikono yake. Nilikuwa watoto wote wa kiume wafanywe nini? Wauawe. Lakini Firauni naye akaona, huyu hebu tumwate. Akaatwa. Lakini kwa sababu ya amri ya Mwenyezi Mungu na mamake Musa kuamini. Na Mwenyezi Mungu katika hii aya tuambia falyastajibu li, tumwitikieni, waliuminubi, na tumwamini, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Kuongoka ni huku. Mwezi mtukufu wa Ramadhani waja. Allah Allah bidua. Tuna mahitaji mingi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema watu watatu dua zao ni zenye kukubaliwa. Thalathatun, watu watatu, la yuraddu du'ahum. Thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu dua zao hazirudishwi. Wa kwanza as-saimu hatta yuftir, mwenye kufunga mpaka afuturu. Sisi tuna opportunity ya masaa 12 takriban kunyanyua mikono yetu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haja zetu zote tumpelekee. Na mwezi uko mlangoni, Ramadhani ya bishahodi, haja ni nyingi, hatuna makazi, watoto wetu wapotea, banati zetu, mitaa yetu imeharibika, hali ni ngumu. Turudini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tumuombeni yeye Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi'ula, tukitarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazijibu dua zetu. Tusiwe na shaka hilo. Usiwe na shaka kwa haja yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibia, atakukidhia. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.